Ukiona naguna ujue sikubaliani na kinachoendelea. Nyie kwa sababu hamjazunguka hamuoni. Mimi nimepita, watu wamemaliza milioni 80 wamemaliza ujenzi wa bweni. Tena maeneo magumu, sio kama hapa. Sasa ukija hapa unaambiwa hili milioni 79 imelala. Unashangaa. Tena wao hizi kuta wamenyanyua mpaka juu. Hawajaweka kama mabanda ya nguruwe. Hii ni kama mabanda ya nguruwe hapa. Kwa ufupi, wale wamenyanyua hizi kuta hizi, petition za vyumba mpaka juu. Wamemaliza. Hapa hamna kitu kilichofanyika hapa. Fundi aliyejenga hapa yuko wapi? Fundi mkuu ambaye amejenga hii jengo yuko wapi? Huyu au yule uliyemfukuza kazi? Mimi najua umemfukuza kazi fundi hapa.
Mkataba niliokuwa nao sio ambaye amefukuzwa kazi hapa. Yule ambaye amefukuzwa kazi hapa alikuwa ni fundi msaidizi wa fundi kiongozi,
Ndio uliyemfukuza kazi.
ndio ambaye ameondolewa kwenye site kutokana na changamoto zake za utendaji.
Changamoto zake za utendaji. Unajua mimi najua hapo katikati mmeweka inchi 2 badala ya inchi 6 kwenye hili jengo. Hapa nje mmeweka inchi 6 zege. Ndani katikati mmeweka inchi 2. Unajua mimi nafahamu hiyo kitu. Hili jengo hata nikisema nikabomoe sasa hivi hapa. Unajua mimi najua mmeweka nondo 3 badala ya 4 huko. Mimi na hizo taarifa. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Yaani nawaambia, nimeshawaambia kila halmashauri unayokwenda. Nikienda mahali siendi nikiwa nabahatisha. Na kwenda nikiwa na taarifa. Kwa sababu kuna mizaa mingi sana mnafanyika. Kuna uhuni umefanyika hapa. Ndio maana hela haiwezi kutosha. Mimi najua makubaliano yote mlioyafanya ya kihuni yote kwenye hili jengo. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na kusikiliza tu pale. Sio kwamba sijui, nataka nione unaidanganya serikali au nini. Kazi kwa mazoea, mimi siwezi kuendesha kazi kwa mazoea namna hii. Kweli kuna madudu hapa, sio ya kawaida. Najua wewe hujui, unaleta wataalamu hawajui. Nyinyi huku mnafichana tu. Nyinyi mnafikiri tunakuja kwa bahati mbaya huku eh?
80 umekadiriwa kutumia shilingi milioni 126. Fedha iliyotolewa ni shilingi milioni 80 na kiasi cha shilingi milioni 46 zinahitajika ili kuweza kukamilisha ujenzi wake. Shule imeomba fedha za kumaliza ujenzi kiasi cha shilingi milioni 46 kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba ambapo anashughulikia ombi letu. Jitokeza katika utekelezaji ni kuchelewa kufikia makubaliano na aliyekuwa mmiliki wa eneo ambapo bweni limejengwa. Kwa kuwa shule haikuwa na fedha za kulipa fidia ya eneo, shule iliomba fedha kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, ambapo tathmini ya kisheria ilifanyika na aliyekuwa mmiliki kulipwa haki zake. Aidha, kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji kwa ajili ya shughuli za ujenzi, ambapo kasi ya utokaji wa maji ya bomba ilikuwa ndogo.
Huwezi kujenga nchi katika mfumo. Sasa hapa pana madudu mengi sana DC. TAKUKURU si wapo hapa? Afisa wa TAKUKURU yuko wapi? Kwa sababu wewe mwenyewe hupo hapa.
Nipo mheshimiwa, nimepokea yote haya. Fanyia
Sasa na aliagiza TAKUKURU wafanye uchunguzi hapa.
mara moja.
Kwenye hizo allegations zote nilizozisema.
Andika zote.
Watakwenda kuangalia pale chini pamepigwa inchi 2 badala ya 6. Huku nje kumepigwa 6. Nondo iliyowekwa ni 3 badala ya 4. Tofauti na BOQ. Sijui kama umenielewa. Nataka ifanyike hiyo. Gharama ya ujenzi imekuwa kubwa. Nataka price list ya kila kitu ambacho kimenunuliwa. Kwa sababu haiwezekani maeneo mengine yote wakafanya vizuri alafu hapa, manake hii ndio inakuwa halmashauri ya pili kwa mkoa wa Mtwara kufanya vibaya. Ya kwanza ni Mtwara Mikindani. Wao nao wamejenga skeleton tu kama hili. Milioni 100 wamemaliza. Nimewasimamisha kazi. Na mwalimu mkuu hapa vivyo namsimamisha kazi. Mtatafuta watu wengine watakaosimamia. Na hili jengo nataka liwe limeshakwisha. Commitment yenu ni mpaka lini?
Ilikuwa ni tarehe 21 ya mwezi Machi.
Mwezi Machi. Jengo hili liwe limekwisha. Mtajua wapi mnakozitoa hela za serikali na mfanye marekebisho hayo niliyoyaelekeza. Sasa na wewe utatuandikia barua TAMISEMI ndani ya siku 3, kwa nini tusikuchukulia hatua za kinidhamu kwa kushindwa kuwajibika.
Tu tumeyapokea. Mimi katibu wangu anaandika haya, bado tutaletea ofisini, tawaita pia na mtatuma timu yangu kuja kuchunguza hilo jambo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Na hizo taarifa mkishamaliza leta ofisi ya Rais TAMISEMI.